Wasanii mbalimbali wameshiriki katika hafla ya utoaji wa msaada wa vitabu vya hisabati katika shule ya sekondari ya Makumbusho iliyopo jijini Dar es Salaam, ambao wametolewa na taasisi inayojihusisha na utoaji wa huduma kwa jamii ya Madam Sophie Foundation.
Hafla hiyo ambayo pia ilipendezeshwa na burudani maalum kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Madam Sophie Foundation, ambapo pia miongoni mwa wasanii walioshiriki hafla hiyo ni mwigizaji Wema Sepetu, mbunifu wa mavazi Martin Kadinda pamoja na mwanamuziki Keisha.
There is an educated girl or boy. Sawa, msione watu wamesimama. Mimi mwenyewe hapa nina education yangu. Msione watu they are making big money, they are making big success, they have education. Education is the key of life. Tokea sisi tunasoma tumekuwa tukiambiwa hivyo.
Fanya talent yako, usivamie moja kwa moja kwenye talent, kwa sababu inaweza ikaja kukuangusha vizuri, yani ikakuangusha vizuri tu, sio vibaya, yani ikakuangusha vizuri tu kimaisha, kwa sababu wanamuziki kila kukicha wanatokea wapya wapya. Si unanielewa eh? Mnanielewa vizuri eh?
Sikuwa mtu maarufu basi usiweze kuonekana katika maeneo ambayo binadamu wanakuwa na kuhitaji. Nyinyi ni taifa la kesho. Humu humu kuna wanamuziki wakubwa, kuna kina Alikiba hapa, kuna kina Diamond, kuna kina Dully Sykes, kuna kila star ambaye yupo. Kipindi chetu kitafika, nyinyi mtafuata. Kwa napenda kuwaombea na kuwajaza baraka kila mmoja wenu. Napenda kumshukuru Sofia kwa kutualika, kwa sababu naamini nyinyi wote ni balaa kwa miaka 3 ijayo.
Akitoa shukrani zake kwa taasisi hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema kuwa licha ya kukabiliwa na changamoto nyingine, vitabu hivyo vitaongeza ufaulu katika somo la hisabati.
Kunguru kwetu kule wanakuja wanachukua wanafunzi wote chuo kikuu, nyinyi mnaangalia kwa macho. Kwa hiyo mwisho wa siku magari mtapanda kwa macho, watu wa barabara watakuja wataendesha, nyumba nzuri mtalala kwa macho, mtabaki mnagawana ile la kwangu la kwangu la kwangu, lakini
Akina mama, baadaye mtakuja kuwa akina baba, si ndio hivyo eh? Unaweza ukakuta labda jirani yako anamfungia mtoto ndani, au labda mwingine inatokea kwamba anaua albino. Kwa hiyo wewe inabidi usimame kidete kutetea hizo haki za watoto ambao wananyanyaswa, ambao ni watoto wenye ulemavu.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.